Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, na bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa niko hapa nikuletee habari hii inayomhusu msemaji wa Simba Sport Club kuelekea usajili wa dirisha kubwa ambao utafunguliwa hivi punde mara baada ya ligi kuu NBC Premier League kufikia tamati. Sasa ni kwamba msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ally baada ya kuulizwa swali kuhusu masuala ya usajili na wachezaji ambao wanaenda kusajiliwa ndani ya Simba Sport Club, basi Ahmed Ally aliweza kuongea na kujibu kwamba Simba ina mipango ya kusajili wachezaji wasiopungua watatu, na miongoni mwa wachezaji wawili wanaokwenda kusajiliwa ni wachezaji ambao wako kwenye ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu. Mchezaji mmoja atakuwa ni mchezaji wa kigeni na mmoja pia anaweza kuwa ni mchezaji wa ndani. Hasa katika wachezaji hao wawili ambao wanaenda kusajiliwa na ameweka wazi, mchezaji wa kwanza ni mchezaji anayejulikana kwa jina la Fei Salim Fei Toto. Mchezaji huyu kwa sasa anakipiga katika klabu ya Azam Football Club. Ni kwamba Ahmed Ally amethibitisha kwamba Simba Sport Club inakwenda kumsajili Fei Toto, japokuwa Fei Toto ana mkataba bado na Azam Football Club, ambapo Fei Toto alisaini mkataba wa miaka 3, lakini mpaka sasa ametumikia mkataba wa mwaka mmoja. Ahmed Ally alithibitisha kwamba watakwenda kukaa naye meza moja kuhakikisha kwamba mchezaji huyo anakwenda kutua ndani ya klabu ya Simba Sport Club. Ikumbuke mpaka sasa Fei Toto ndiyo top scorer akiwa amelingana magoli na Aziz Ki anayekipiga katika klabu ya Young Africans Sports Club. Hivyo Ahmed Ally amethibitisha kwamba Fei Toto ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba Sport Club inawafuatilia kwa ukaribu. Pia baada ya Fei Toto kuulizwa kuhusu masuala ya usajili, alisema kwamba yeye yupo tayari kuweza kusajiliwa na timu yoyote, ila cha msingi ni kwamba timu inayomtaka iweze kwenda kufanya mazungumzo na klabu ya Azam Football Club ambayo ndio klabu anayoichezea. Mchezaji mwingine ambaye Ahmed Ally aliweza kuthibitisha kwamba atakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sport Club ni mchezaji anayejulikana kwa jina la Aziz Ki Stefan. Aziz Ki kwa sasa anacheza katika klabu ya Young Africans Sports Club na msimu huu amekuwa ana mafanikio makubwa zaidi katika misimu yake yote baada ya kusajiliwa katika ardhi ya Tanzania katika timu ya Young Africans Sports Club. Sasa wakati pia Ahmed Ally anahojiwa kuhusiana na masuala ya usajili, aliweka wazi kwamba Simba Sport Club imeweka nia na tayari wanamfuatilia mchezaji huyo wa Burkina Faso anayejulikana kwa jina la Stefan Aziz Ki, kwamba wanahitaji huduma yao na watakwenda kumchukua kwa ajili ya kuja kuisaidia katika msimu ujao. Ahmed Ally alisema kwamba mchezaji huyo kama inavyojulikana ni kwamba ameshamaliza mkataba na mchezaji huyo atakuja kusajiliwa Simba Sport Club akiwa free kabisa, na ni kwamba mchezaji huyo hajaongeza mkataba wowote na Young Africans Sports Club. Hivyo ni kwamba mazungumzo baina ya Simba na mchezaji mazungumzo baina ya mchezaji na Simba Sport Club yameshaanza. Kwa hiyo mchezaji huyo baada ya kufunguliwa dirisha kubwa la usajili moja kwa moja atakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Hayo yalikuwa ni maneno ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sport Club, baada ya kuthibitisha kwamba baadhi ya wachezaji ambao watakwenda kusajiliwa katika msimu huu atakuwa ni Fei Toto pamoja na Aziz Ki, huku akisema kwamba Aziz Ki mkataba wake unaisha Yanga, hivyo atakuja akiwa free agent katika timu ya Simba Sport Club. Lakini kwa upande wa Fei Toto amesema kwamba mkataba bado upo, kwa hiyo ni swala la kukaa na mazungumzo baina ya mchezaji pia baina ya timu ya Azam Football Club. Hivyo basi wanasimba mkae mkao wa kula, kwani meneja wa habari Ahmed Ally amethibitisha kwamba Simba inawataka wachezaji hawa. Wewe unaonaje usajili huu? Je, Simba iendelee kuwafuatilia wachezaji hawa au Simba ikatafutia wachezaji ambali na wengine ambao wanaweza kuja kuleta changamoto zaidi na wachezaji wenye profile kubwa zaidi? Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa, bye bye.